Mtazamaji wa kipindi chetu Kuribiti kwenye TV Ishaka TV. Hapa unaye mwanasi mwingine Mashaka Zulu kipindi Mwite Mbuya garikiwa pamoja na mwanangu
Isaac Ndikumana, ukipenda tunaita DJ Kabaisa.
Kwa hiyo ndugu mpendwa mtazamaji, tumeleta vitu vitamu, vitu vizuri sana kwa siku ya leo. Unafikiri nini eh? Swali kwako. Jibu tusikie. Tunakuletea vitu vitamu sana zaidi na vitu viwili ama vitatu vinne vitano mpaka mwisho utachoka mwenyewe kabisa. Tunakwambia karibu sana kuwa pamoja nasi na kwambia utakwenda kufaidi vitu vingi sana. Kwa siku ya leo mada ambayo tumeandalia si nyingine tena, tunazungumzia kutoka kwa nini? Kutokana na wasanii wetu.
Kutokana na wasanii ambao mwanzoni walikuwa wanafanya sana vizuri sana kutokana na jinsi gani media zilikuwepo, lakini kutokana na media zilipofungwa mambo yakawa hayaendi vizuri kutokana na media hizo ambazo zifanyi kazi tena.
Aha. Ndio. Vizuri sana. Nadhani ndugu mpendwa mtazamaji umeshapata nini idea yetu leo ambayo tunaizungumzia kwa siku ya leo kwa muda huu hapa. Ni kwamba tangu media zimefungwa wasanii wamekaa kimya sana, ila kipindi media zipo hewani tulikuwa tunapata mialiko mingi sana kutoka kwa wasanii fulani fulani fulani, ila kwa siku ya leo mbona wamelala? Wako wapi? Hatuwasikii, hawaonekani kitaa. Kipi wanachokifanya? Hebu nikuulize Isaac, unaweza kuniambia labda katika kile kipindi tunafanya vile vipindi kwenye media fulani pale, unadhani unaikumbuka ni wapi haswa walikuwa wanakuomba sana vipindi, ila kwa sasa hauwaoni tena eh?
Ni kutokana na sababu kile ambacho walikuwa wanakifanya mwanzoni hapo zamani, walikuwa na kuwa na ile nguvu ya kujituma angalau ili wawe wanasikika.
Ndio.
Lakini kwa sasa kutokana na ile media ambayo tulikuwa tunawafanyia kipindi kile ilipofungwa, ikawa na wenyewe nguvu zao zikawa zimepungua kidogo, lakini nadhani kwamba wapo, lakini hawataki kujitokeza angalau ili tuwe tunakumbushana yale yalikuwa yanafanyika kipindi hicho.
Sawa, ni kwamba unasema labda wapo lakini ndio hivyo tena. Lakini mimi kila nikipita kitaa huwaga nawaona mistari wanazidi kuandika sana. Huwaga natembelea studio tofauti tofauti kama pale Family Studio pale ambapo anafanyia producer Source, nakuta wengi tu pale wanafanya music, ila music yao nafikiria inaishia wapi? Mbona sijawahi kusikia kitaa? Eh? Wanatoa bila faida yoyote. Yaani nikifikiria kitu kama hichi hapa nashindwa kuelewa. Sijui labda wewe unaweza kuwa na maoni yoyote kutokana na hiki kitu.
Kutokana na kitu hicho kikundi, kwa sababu kweli wanazidi kuwa wanafanya kazi angalau kipaji chao kisije kikapotea. Ila unakuta ngoma kweli zipo, lakini ili uzipate ni kutokana na jinsi gani media hazipo. Lakini natumaini kwa sababu tunaanzisha na Ishaka TV kwenye YouTube, nadhani mambo yao yatakuja kuwa mazuri sana. Nadhani watakuja kujituma ili waendeleze kipaji chao.
Huyo jambo zuri sana ndugu mpendwa mtazamaji. Wewe mwenye kipaji kwa nini umejificha? Ishaka TV tupo hewani. Sio kusema labda media tumezama kwenye media, lakini kwa sasa tumerudi kabisa. Tumefungua channel yetu ambayo ni Ishaka TV. Kila siku ukiingia pale YouTube andika Ishaka TV pale utatuona. Pia usisahau kusubscribe pamoja na kufanyaje na kushare.
Na comment.
Comment pia nyingi sana sana. Sasa kwa hiyo ndugu mpendwa mtazamaji, kwa ndugu mpendwa ambaye ni msanii, tunakupa karibu sana kuwa pamoja nasi, kushirikiana pamoja nasi tufanye vipindi vingi tu. Usifikiri labda media imetoka ndo na wewe kazi ianguke chini.
Ndio yangu chini hapana.
Hapana, tupo kwa niaba yako. Ishaka TV ipo kwa ajili yako. Kwa hiyo tunasema karibu sana. Unajua majuzi nimedisi na msanii anaitwa One Day, sijui unampata.
Wane hapana.
One Day unampata eh? Nimeongea naye sababu niona ni msanii ambaye anajituma kabisa, anajituma kufanya audio mpaka anatafuta location nzuri ambapo anaweza kufanyia zile video zake. Nikaona anajituma sana mpaka siku moja nikamwita, nikamwomba mwaliko tukafanya kipindi kidogo. Akaniambia kwamba sababu amepotea kitaa si kingine kutokana kwanza mazingira na kutokana na hii hali ya humu imemu umbrage, yani hawezi akatoka. Sasa mpaka nikamuuliza umefanya vitu vingi sana na vinaonekana kabisa, vipi mavuno umeshawahi kupata nini? Akasema mavuno labda ni kitaa, kusikika kitaa.
Ndio mavuno yake.
Ila nikaelewa kitu kimoja, ndugu mpendwa mtazamaji, nilichokiona si kingine ni kwamba watu tunafanya kazi na tunajituma sana, wasanii wetu tunajituma, wasanii wetu wanajituma sana zaidi, lakini kwa nini mavuno hayapatikani ama hayaonekani? Kwa sababu gani? Kwa sababu yani wako kwenye umbrage fulani, sababu kila kitu ambacho wanakitoa hakisikiki out, yani hakiendi kabisa. Wanatoa zinakaa mle mle kwenye flash, kwenye simu, ni hapa hapa tu. Lakini Ishaka TV, ndugu mpendwa msanii, itakuweza kuchukua wimbo wako na kusikika, yani kusikika zaidi out, unasikia nchi mbalimbali East Africa pamoja na Ulaya, wapi popote pale. Ishaka TV kama unavyojua YouTube ni ulimwengu mzima. Sasa kwa hiyo mpendwa, yeah.
Ni kama wale ambao wanashakuwa na nyimbo zao wameshashoot ambazo za video, tungewaomba ili waje wazilete kwenye Ishaka TV angalau ziwe zinapeperushwa.
Ya ndio hivyo, nadhani kwamba hii hapa itakuwa ni chance moja tu kwao. Kwa hiyo mtu atakayezembea shauri yake, naweza kusema hiyo shauri yake. So kwa hiyo tunakupa karibu sana kwenye Ishaka TV. Nadhani kwamba utaona
Na kwa wale ambao wanahitaji kuonana mimi au kuwasiliana na mimi, Unaweza kupitia kwenye namba zifuatazo ni 076 832 32 35.
Hizo ni namba za nani? Za Kabaisa. Shaka Zulu hapa, sasa zingine ni 0754 771 738.
Za kwangu. Au ukitaka anwani ya email andika isaacndikumana10@gmail.com.
Nadhani nimeshamsoma. Mimi ni Shaka Zulu Mina moja. Hiyo ndio email yangu gmail.com. Sawa msanii, tupo kwa ajili yako, au umeshaona vipi?
Nadhani kwamba hatuna la ziada kwa kipindi chetu cha kipindi ambacho kitakuwa kinapitia kwenye televisheni yenu ya Ishaka TV.
Eh?
Nadhani mambo yatakuwa ni mazuri sana mkiendelea tena na nyinyi kutunga mkono, kwa sababu tena sisi tunazidi kuunga mkono, angalau mambo yetu yaje yakawa mazuri sana tofauti na hapo nyuma.
Ndio, mimi sina la ziada, naweza kusema kwamba mpendwa mtazamaji, mpendwa msanii ambao unahusika sana na kipindi cha Kuribiti, tunakupa karibu sana. Usisahau kama ninavyosema tena kusubscribe pamoja kushare na comment zako pia. Karibu sana, leta video yako, tutakuandalia kipindi kizuri sana tukifanya kwa pamoja.
Na kingine ambacho tulikuwa tumesahau ni kujiunga na group la WhatsApp ya Kuri Binti.
WhatsApp ndio Kuribiti.
Nadhani mambo yatakuja kuwa mazuri sana.
Ya, ukiingia kwenye contact aliyokupatia niliyokupatia, utaunganishwa direct kwenye kundi la WhatsApp, group ya WhatsApp ambayo inaitwa Kuribiti.
So tuseme ba
Bye. Lakini ni kuacha na kitu haki hapa kutoka kwa nani? Kwa Mr. One Day.
kwa one day
Kinaitwaje? Kila kitu kinaitwaje? Nikumbushe.
barabara.
Varuvaru.
Kuna barabara na kuna haina makombo, haina makombo.
Hiki ameachia aya makombos.
Haina makombo.
Haina makombo. Hebu pata hii hapa haina makombo. Unaonaje? Jamaa anajituma, si ndio? Check
Haina kama kombo ni zamu kwa zamu. Yeah, wale haina kama kombo ni zamu kwa zamu. Yeah, chapa haina kama kombo ni zamu kwa zamu. Yeah, wale haina kama kombo ni zamu kwa zamu. Yeah, chapa hakuna demu wa mmoja. Tunapita tunahonja kama karanga. Mademu wa leo kazi zao ni kudanga. Ukila leo kesha na kula mwingine. Mademu wa sasa wanachojali ni mane. Huna pesa basi jua huna chako. Ukihonga cheni yura na honga bikini. Ukihonga vogi mwenzako na honga renji. Usimwamini demu kwa na pongera kwako. Mapenzi ya sasa bora mupende mamako na baba yako na dada zako pia na ndugu zako.
za dhati sana kwa cameraman wetu ambaye ni editor pia, Robbie Gamba.
Robi.
Respect bro.
Na shukrani sana kwa watazamaji wetu wa Ishaka TV, bila kusahau wasanii wetu ambao